Mzee wa Ulumbi, tuambie bwana, mzee wa kukidimua.
Ndio.
Naona Simba leo walikuwa na mchezo wa kirafiki na wameibuka na 5G. Pengine labda ni wamelipiza Yanga ama vipi? Hem, tuambie bwana.
Frank, asante. Sports lady, super sports lady in town, kwa kuuliza swali na kiusema kweli, leo Simba alikuwa na mchezo wa kirafiki, walikuwa wanacheza dhidi ya Cosmopolitan, na mchezo ulikuwa kirafiki katika mchezo wake wa pili. Wa kwanza walicheza dhidi ya Kipanga wakaibuka na ushindi wa goli 3-0. Leo amecheza dhidi ya kikosi cha timu ya Cosmopolitan. Simba imeibuka na ushindi mnono wa goli 5, 5G. Sasa kwenye hizo 5G, watu tayari wanasema kwamba Simba amemlipa Yanga Afrika kwa sababu Yanga alitamba sana na goli 5-5.
Ndio. Ndio, na wakasema kwamba Yanga bwana hawalali.
Yanga walali sasa hivi wanatamba na 5-5.
Mpaka nikaona kuna andazi pia limetengenezwa mikono mitano.
Unajua Simba wanashiriki African Football League ambapo watacheza na National Ahli katika uwanja wa Benjamin Mkapa Oktoba 20 ndio mchezo utaenda kuchezwa.
Ndio.
Kwa hiyo lakini pia wana mashindano ya kimataifa CAF Champions League ambapo watacheza na Power Dynamos ya Zambia. Kwa hiyo sasa hivi kocha yuko kwenye program ya kutengeneza kikosi chake ili kuweza kupata krimu ambayo anaitaka katika michuano ya kimataifa. Kwanza dhidi ya Power Dynamos kwa sababu anatafuta pia kuingia makundi kwa mara nyingine. Unafahamu Simba ndio giant kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa sababu ndio timu pekee ambayo inashiriki michuano ya African Football League tofauti na timu zozote. Kwa hiyo ili timu yako iwe na quality bora, klasi ya maana, ni lazima upate mechi za kirafiki.
Ndio.
Unapopata mechi za kirafiki unatengeneza momentum kwa wachezaji, lakini pia unatengeneza rhythm kupata ile flow ya timu kwa pamoja.
Ndio.
Sasa kocha Robertinho hakufanikiwa hilo kwa sababu alikuwa na kambi kule Uturuki. Kwenye kambi ya Uturuki just one week yeye ndo aliweza ku engage na team, lakini muda wote alikuwa kule Brazil kwa ajili ya workshop kuongeza elimu zaidi. Sasa hajapata muda kukaa na wachezaji wake. Anapokuwa anakaa sasa hivi na wachezaji kutafuta mechi za kirafiki, ndo anagundua nani anafiti kwenye nafasi gani, nani ambaye anaweza akatumika kwenye first 11, nani ambaye anaweza akaanzia bench, na kuna baadhi ya nyota ambao walikuwa pia majeruhi, sasa wameanza kurejea, ndio maana anajaribu kuendelea kuwainua ili kuona kwamba Simba anafanya vipi katika michuano ya kimataifa.
Ndio.
Sasa leo katika mchezo aliocheza dhidi ya Cosmopolitan, Simba ameibuka na ushindi wa goli 5. Good news sio ushindi mnono wa goli 5 tu.
Ndio.
Good news ni kwamba kuna baadhi ya nyota walikuwa majeruhi. Mfano Aubin Kouame Kramo. Aubin Kramo ni mchezaji ambaye alikuwa anacheza ASEC Mimosas na timu ya taifa ya Cote d'Ivoire, na msimu uliopita alikuwa amemaliza katika kinyang'anyiro akitafuta kuwania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika wa CAF, kwa maana alikuwa pia na kina Fiston Kalala Mayele. Sasa jamaa alipata injury kwenye mazoezi, injury ya goti, amerejea. Ni good news kwa sababu mchezo wake wa kwanza wa kirafiki dhidi ya Kipanga alifunga goli, lakini pia leo akafunga goli kwenye mchezo wa leo Aubin Kramo. Na goli alilofunga ni goli zuri sana.
Ndio.
Na sasa hivi kinachovutia mazoezini, Mwamba anaonyesha ana vitu extra ordinary kabisa, na ataenda kuwasaidia Simba katika mechi za kimataifa.
Ndio.
Katika magoli 5 Simba aliofunga leo, amefunga Aubin Kramo, Moses Phiri amefunga goli. Hata katika mchezo uliopita dhidi ya Kipanga Moses Phiri pia alifunga, na goli alilofunga Moses Phiri leo amefunga kwa njia ya tic tac. Wao wanasema tic tac au acrobatic.
Ndio.
Wanaendelea kuonyesha wana wachezaji wenye quality namna gani.
Ndio.
Mchezaji mwingine aliyofunga goli ni Willy Essomba Onana. Huyu ni MVP wa ligi ya Rwanda msimu uliopita. Katika mechi 23 alifunga goli 16 msimu uliopita, na akiwa pia mchezaji bora na top scorer wa ligi ya Rwanda. Na huyu ni raia wa Cameroon. Amefunga leo goli zuri sana kuonyesha kwamba Simba katika eneo lao la ushambuliaji msimu huu wanaweza akafunga zaidi ya goli 100 kwenye msimu wa ligi kwa sababu wana quality ya wachezaji tofauti tofauti. Mwingine aliyofunga goli ni Jean Baleke. Jean Baleke kwa upande wa Simba ndio lead striker, yani striker kiongozi, kwa maana yeye ndo anategemewa katika eneo lake la ushambuliaji, anacheza kama namba 9. Leo amefunga na amefunga goli zuri sana. Mwingine aliyofunga ni Shabani Di Chilunda. Chilunda ndio yule ambaye aliwekewa bega na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama ile picha unakumbuka ilitembea sana.
Ndio. Nakumbuka ile.
Nakumbuka kwenye Simba Day pale.
Ndio.
Sasa Shaban Chilunda leo kafunga goli, kwa maana naye anarejesha confidence yake. Sasa kingine cha kuvutia ukiachana na Aubin Kramo ambaye amefunga goli, wanakuambia kwa sasa Simba wanawaza, kocha anaumiza kichwa sana Robertinho kwamba ampange nani katika eneo la winga. Yule anacheza kama orthodox winga wa kushoto wa kulia, wanasema invited winger, anayekaribishwa kuingia ndani.
Anakaribishwa, yes, ndio.
Kuna wakati anaingia wide, anaenda wide, anaenda deep, kwa maana ni mchezaji ambaye anaweza akacheza maeneo yote.
Left wing au right wing.
Ndio.
Sasa kasi yake alionayo, dribbling zake alizonazo, endurance, composure, wanasema anaweza akawa mchezaji hatari, tishio sana kwa usajili ambao Simba wameufanya. Sasa Simba wana mawinga wengi sasa hivi. Wana Luis Miquissone, wana Willy Essomba Onana, wana Aubin Kramo, wana Moses Phiri, wana Kibu Dennis. Alafu wote ukiangalia the same level, quality zinalingana, lakini class inatofautiana kidogo kutokana na vilabu ambavyo wametoka. Mfano Aubin Kramo, kwa nini anapigiwa sana chapuo? Ni mchezaji ambaye ametoka Ivory Coast. Ligi ya Ivory Coast ile, ligi ya Ivory Coast pale ASEC Mimosas ndio timu pekee. ASEC Mimosas ndio timu pekee ambaye inauza wachezaji wengi sana nje. Wachezaji wengi wametoka pale wameenda nje ya nchi, wengi mno wamepita pale katika hiyo academy yao na wakafanya vizuri kweli kweli. Na kingine cha kuvutia ni kwamba ana uwezo wa kucheza eneo kama la ushambuliaji kama namba 10, lakini pia anaweza akacheza kama forward. Kama forward atapata changamoto, Aubin Kramo anaweza akacheza. Sasa Simba sasa hivi kocha ashindwe yeye kwa sababu amepata krimu anayoitaka.
Ndio.
Aanze na nani katika eneo lake la kiungo, kama ni Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin, Fabrice Ngoma na Sadio Kanouté, Fabrice Ngoma na Abdalla au na nani, yeye mwenyewe ataamua. Lakini katika eneo la ushambuliaji limeenea kweli kweli. Sasa katika magoli matano aliyofunga, cha kuvutia leo Ayoub Lakred ameanza kwenye kikosi, yule Mwarabu ambaye walimsajili kutokea katika kikosi cha timu ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, na ile ndio timu ambayo ilichukua ubingwa FAR Rabat.
Ndio.
Sasa Lakred Ayub hakuwahi kucheza kwenye mchezo wote wa kirafiki kwa sababu alikuwa bado anasoma mazingira. Sasa leo amepata nafasi ya kuanza kikosini, ameruhusu goli moja, lakini aina yake ya udakaji unaweza ukasema ni superb. Goalkeeper ni aina ya wale magolkeeper sweeper ambao wanaweza wakawa wanadaka, wanaweza kuanzisha mashambulizi. Ana footwork nzuri sana, ni mrefu, height yake, magoli ya juu kumfunga ni issue sana, hasa set pieces, mipira ya kona, mipira ya adhabu, mwamba yuko superb.
Ndio.
Sasa Simba kikosi wanacho msimu huu. Kocha sijui ataambia nini watu. Kocha wa Simba Robertinho Oliveira, yeye ndo ana madeni mengi sana anadaiwa sasa hivi, kwa sababu kila alichokitaka amepewa. Amemtaka Onana amepewa, amemtaka Aubin Kramo amepewa, amemtaka Luis Miquissone kapewa, Miquissone amerejea kwenye ubora.
Ndio.
Chama yule pale, kuna Moses Phiri, kuna Kibu, alafu kuna Ngoma, kuna Mwamba nyuma, Shemalon, ukuta wa Jeriko. Sasa unataka nini? Ni kwamba sasa hivi yeye tu ashindwe. Na kwa namna ambavyo bomu linasukwa, linatengenezwa hilo bomu pale Bunju.
Linasukwa ama linatengenezwa?
Bana, iko siku friji langu
Mzee wa friji bovu, tuambie. Friji bovu, unaanza sasa friji bovu, mwaga ulumbi.
Flora na wewe. Bana, kwa friji bovu ni kwamba hilo bomu ambalo linatengenezwa sasa hivi pale Bunju, uwanja wa Mo Simba Arena, iko siku mtu mkubwa tu kwenye hii ligi atakula goli 10.
Ndio.
Iko siku mtu atakula goli 10 kwa sababu Aubin Kramo wa moto hashikiki, Willy Essomba Onana wa moto hashikiki.
Ndio.
Luis Miquissone alikuwa ana mwili mkubwa kwa sababu hajacheza muda mrefu, amerejea, ame lose weight yake. Bana, jamaa na kasi. Moses Phiri yule pale amerejea kwenye ubora. Chama ndo yule pale, Ngoma pale chini, Chemalon.
Ndio.
Yani iko siku mtu atakula goli 10. Na hata katika michuano ya kimataifa wale Power Dynamos wakaa vibaya, wanaweza kuchezea goli nyingi sana.
Ndio.
Naweza kusema kwamba Simba msimu huu ya moto ya hatari.
Ndio.
Yanga wamesajili, Simba wamesajili, kila watu wana kikosi bora na tunaweza tukaona kwamba ubora mkubwa sana ambao wanaweza wakaufanya.